Yes, ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Skyla Mlaki. Again, kama kawaida kazi yangu ni kuletea exclusive kalikali na mapindi makali kupitia Lokoma TV. E bwana, dunia ina mambo mengi na tuna watu ambao tunawahusudu na kuwapenda kinoma noma, na kila mtu ana style yake ya kuexpress feelings zake the way anaweza. Umeona bwana, nimekutana na mtu ambaye yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali kinoma noma, msanii tokea nchini Tanzania. Sasa hivi anakimbiza kinoma noma worldwide, wanaitwa Diamondplatnumz. Na huyu jamaa, kitu ambacho cha kushangaza, amechora tattoo yake katika kifua. Ni tattoo ambayo haifutiki, lakini uzuri kwamba na yeye ni msanii, so utaenda kupata mawili matatu kutoka kwake uweze kumjua na ni kwa nini amefanya hivyo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Never ST.
Never
Yeah.
Never ST, kikubwa ambacho imenifanya nikutane mimi na wewe leo ni hichi hapa ambacho umekichora, Pride of Africa, Diamondplatnumz, Pride of Africa, Diamondplatnumz. Ni kipi ambacho labda kimekusukuma mpaka wewe ukaamua kuchora tattoo kama hii hapa ambayo hii ni ya maisha kwa sababu haifutiki? Na maana ukienda kufuta hapo ni kidonda mzee. Ni kipi ambacho kimekusukuma?
Yaani ni kazi ambayo Mondi anafanya, sasa mimi mwenyewe namkubali toka muda mrefu, ndio ambayo inanipeleka mpaka nifanye vitu kama hivyo. Yaani inamaanisha upendo. Nilivyoandika pale kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa lugha ya Kikongo, lakini wetu labda wengi walikuwa labda hawajaelewa vizuri, lakini nilivyoandika pale chini upendo kubwa. Yeah. Yeah.
Wewe ni Mkongo, nationality yako ni Mkongo, si ndio?
Yeah, I'm boy from Congo.
Tanzania una muda gani tangu ufike?
Tanzania nakaribia mwaka sasa hivi.
Mwaka.
Yeah.
So hii ni for the love au ni kwa sababu hapo kwa kufuatilia kidogo wewe pia ni mwanamuziki au ni moja ya kitu ambacho umekifanya ili kupata ile mileage kwa Tanzania, kupata huruma au kupata mlango wa kutokea, kwa sababu sasa hivi Tanzania tunajulikana kwa showbiz. Mtu akitaka kutoka kuna atatumia kituko chochote. So hii umeichora kwa mapenzi au ni mlango wa kutokea bwana, kwamba na mimi ni msanii inawezekana labda nikapata hata nafasi WCB?
Yeah, so watu wengi waliniuliza maswali. Wengi waliniuliza maswali, nilipata nafasi ya kuwajibu wengine, lakini wengine sijapata nafasi ya kuwajibu. Sasa hivyo nilivyoandika hivi inamaanisha upendo. So eti natafuta sehemu ya kutoboa, eti nipate labda support kwa Mondi, vitu kama hivyo. Hamna. Inamaanisha upendo. Yaani kama ilikuwa kwangu mimi, kama watu waliongea, yani si nini, nilitaka hata nichore hata nani ya jina la Fally Ipupa wala Koffi Olomide, wasanii.
Nitaka nikuulize, Kongo kuna Fally Ipupa, kuna Ferre Gola, kuna Koffi, una wote ni wakubwa sana duniani.
Kuna wasanii wengi Kongo.
Kwa nini Diamondplatnumz?
Yeah, wasanii. Sababu mimi nampenda, mimi namkubali. Roho moja namkubali Mondi. Namkubali kazi ambayo Mondi anafanya toka muda mrefu. Naweza kumsikiliza Mondi mwaka 2004, bado niko sijui form 3, form 2, ndio naweza kumsikiliza Mondi. Yeah, ndio upendo huu. Yaani ndoto zangu ilikuwa siku moja nifike hapa Tanzania. Nifike hapa Tanzania, nikae nchi moja na Mondi. Yeah.
Umefanikiwa kukaa karibu na Diamond au kukutana naye kwa namna moja ama nyingine?
Mimi hamna, ndo ndoto zangu kubwa hii. Yeah.
Je, labda ushawahi kufanya njia yoyote ile ya kutafuta labda alternative ya kuonana naye, effort yoyote labda kutumia?
Hamna, bado siwahi. Sijawahi.
Kupitia Lokoma TV, una kipi labda unaweza unakiomba, labda una ombi gani kupitia labda uongozi wa WCB au kwa Diamond mwenyewe Platnumz? Unahitaji kitu gani labda kutoka kwa Diamond?
Yeah, so kwanza vitu vya kwanza natamani supporter. Sasa mimi mwenyewe upcoming artist, yani natamani supporter kwa Diamondplatnumz mwenyewe na kundi wa WCB mzima. Yeah, ndio.
Katika safari yako labda ya kuhitaji kuonana na Diamond au kumtafuta Diamond, ni kitu gani labda ushawahi kukutana nacho aidha cha kuchekesha au ambacho huwezi kukisahau, cha kuhuzunisha, chochote kile, kipi ambacho ushawahi kukutana nacho?
So zipo lakini itakuwa baadaye.
Kwa nini bado?
Itakuwa baadaye, so iko story ndefu kidogo.
Kidogo tu share na mashabiki zako.
Yeah, nilipofika hapa Tanzania, sehemu za kwanza kuelekea nilielekea WCB. Pale WCB tulikutana pale na walinzi pale, tulipiga nao story 1 2 3. Yaani tulikutana na walinzi pale, Abdul nani, tuliongea nao.
Kutana naye. Okay, sawa.
Yeah. So yani mimi mwenyewe nilikuwa kama nimepoteza akili, vitu kama hivyo. Sababu sio serious, umetoka sehemu nani Mswahilini afu naenda WCB moja kwa moja eti unataka unaenda Mondi, au sio bwana? Yani sio serious kidogo. Nilivyofika pale niambia bwana, mimi natamani unaenda Mondi.
Nasema kumuona Mondi, yani walikuwa kama hajanielewa vizuri. Unataka uone na Mondi? Nasema ya, nataka nione na Mondi. Wewe umetokea wapi? Naambia mimi nimetoka Kongo, yani natamani nione na Mondi. Wanasema kuona na Mondi sio poa. Yani sio poa. Mwanangu tulia, pambana. Kuna siku Mwenyezi Mungu atabless, utakutana naye, utaona naye. Ndio.
Ulivyoenda sehemu husika ulishindwa kuonana naye, walinzi walikwambia hivyo, ila walikupokea vizuri.
Wanipokea vizuri fresh, tulipiga story fresh, lakini kupata nafasi ya kumwona Mondi ilikuwa shida kidogo. Yeah.
Kwa hiyo hapa Tanzania unajishughulisha na nini hivi sasa?
Yani hapa mimi napambana tu kwenye maisha, shule yote mimi napiga. Yeah.
Na chanzo cha kutoka Kongo kuja Tanzania ni kuonana tu na Diamond.
Yeah, kuonana na Diamond, yani ndoto zangu kubwa. Unajua mimi nafikiriaga WCB sana. Yani unajua hata Kongo wale wananiitaga Mondi tu. Yani wananiitaga Mondi tu sababu jamaa mshabiki wa ndani kabisa, mshabiki wa kweli wa Mondi ndio huyo hapa. Yeah.
Sawa. Na tangu uanze safari yako ya muziki, je, ushawahi kutoa nyimbo yoyote?
Mi na ngoma tayari tatu iko nani, iko YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube. Kuna My Star, kuna Zonga na kuna nyingine niliachilia juzi kati hapo inaitwa Tamba. Yeah.
Instagram watu wakihitaji kukupata wanakupataje?
Never ST.
Hongera sana. Hayo ndiyo maneno ya ST bwana. Kila mtu kwenye safari yake ya maisha kuna vingi huwaga anakutana navyo, lakini nia na madhumuni ni kutimiza yale mtu ambao anahitaji. Jamaa ametoka Kongo mpaka nchini Tanzania, nia ni moja tu, kuonana na Diamond Platnumz. Na dhamira yake hiyo bado haijafanikiwa. Kwa mwaka mzima jamaa anamsaka Diamond, alifanikiwa kwenda mpaka WCB pale, lakini walinzi walimtia moyo tu, hakufanikiwa kuonana na Diamond. Na chochote labda cha kumwambia Diamond Platnumz
Yeah. Diamond Platnumz, nakukubali, nakupenda sana. Platnumz, I love you so much. Nakupenda sana baba lao. Mwenyezi Mungu akubless, akupe maisha marefu, uendelee na kutupa muziki mzuri. Tanzania tunakukubali, mimi nakukubali na dunia nzima inakukubali. Love you so much Platnumz.
kikwenu sasa, kwa lugha ya kwenu.
Kikwetu Diamond Platnumz nalingio makasi kotineka kosala biso ba biloko ya bien, kotikela biso ba miziki ya kitoko. Congo tolingi yo, Kinshasa tolingi yo, aru bana aru nyonso na love bino fort. Nga petit na bino Never ST naobundela nanu viko to makambo ozala bien. Yeah.
Sawa. Kabla sijamaliza, ni kitu gani ambacho ushawahi kukifanya Kongo kwa ajili ya Diamond Platnumz? Aidha cha kushangaza au cha kufurahisha kwa namna yoyote vile wakati uko Kongo?
Wakati nimbo Kongo, yani kwanza vitu vya kwanza, yani tushapigana washikaji, unajua. Tushapigana washikaji hivyo, yani tulikuwa tunabishana bishana kuhusu muziki nini, oh, Mondi sijui na msanii fulani, sijui na msanii fulani.
Kwa mnamfananisha na nani?
Tulikuwa namfananisha na msanii mmoja ya Ufaransa huko.
Na nani?
Anaitwa Daju.
Daju.
Daju yani tulikuwa tunamfananisha nini nini, leta kelele ile mpaka tulipigana nini, au sio bwana? Yeah.
Ukampambania Mungu.
Ah, mpambania mwesabu jamaa namkubali sana. Yeah.
Okay, I hope utakuwa umeenjoy na kujifunza bwana kupitia Neva. Hii inatufundisha kwamba unapohitaji kitu kipambanie. Jamaa mwaka mmoja katika nchi ya kigeni kwa ajili tu ya mtu ambaye anampenda. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz na aliyekuwa pembeni yangu hapa anaitwa Neva ST. Neva ST. I hope utakuwa umeenjoy na kujifunza vingi. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ilikuwa exclusive interview na Neva ambaye kamchora Diamond Platnumz katika kifua chake, Pride of Africa, Diamond Platnumz. Mimi naitwa Skylar Mlaki, Ben the Camera yuko Snad Wiz, kwa pamoja ndo ambapo tumekufanikishia mchongo huu hapa. Katika Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore. Bila kusahau tunapatikana pia YouTube kama Lokoma TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ya kuburudisha, kukuelimisha, kuhabarisha, yote kazi yetu sisi. Until next time, bye bye.